Hey guys, how are you? Okay. Leo napenda kuongelea kuhusiana na ile hali ya kwa mfano, kuna kitu kimoja hivi ambacho mara nyingi watu wengi huwa kinawasumbua. Unaweza kujiuliza kwa nini labda bondia mkubwa kama Mike Tyson, Mike Iron Tyson, kwa nini ana kocha? Yes, bondia mkubwa sana, ana uwezo wa kufanya kila kitu, kwa nini ana kocha? Au kwa nini unaweza kukuta kuna watu wengine ambao ma bodybuilder wanaofanya mazoezi wanakuwaga na makocha. Wale si wanajua mazoezi yote, yani wanajua each and everything, wanajua routine, wanajua nifanye nini, wanajua wale nini, wanajua wafanye kila kitu ambacho wanahitajika kufanya ili waweze kufanikiwa katika career yao. Lakini huwa wana makocha. Kwa nini? Kwa nini wachezaji mpira au timu za mpira zina makocha? Na kwa mfano timu ikiwa kubwa, kwa mfano labda Manchester United au labda Liverpool, au tunaweza kuchukua Chelsea, au unaweza kuchukua labda timu kama Bayern Munich, au unaweza kuchukua Real Madrid, Barcelona. Kwa nini zikifungwa lawama zote zinaenda kwa nani? Makocha, na sio kwa mchezaji mmoja mmoja. Mara chache sana ndio huwa mchezaji mmoja mmoja huwa anapewa lawama, lakini huwa zinaenda kwa makocha. Why? Okay, ukiwa unaendelea kujiuliza swali hilo, ndio tunakuja kujua ukweli ambao umejificha, ambao watu wengi sana huwa hatuuoni. Na hili limekuja kwa sababu gani? Hili limekuja kwa sababu mara nyingi sana, kwa mfano hata kwenye labda kitabu changu cha Kileleni, au kuna hii kozi yangu ambayo nimeitoa ya kupunguza kitambi, watu wanakuwa wanasema labda bwana, labda bwana hivyo vitu, labda mambo ya mazoezi, labda au rutini fulani inakuwa haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Mtu anamuuliza haifanyi kazi kivipi? Mbona mtu huyu na mtu huyu na mtu huyu ambao wametumia kitu kile kile ambacho nimewapa, mbona wao wamefanikiwa, wewe kwa nini unasema haifanyi kazi? Sawa. Kwa hiyo hapo ndo unakuja kugundua umuhimu wa makocha. Unaweza ukachukua kozi nzuri sana, sawa, kama haupo committed, kama haujajikana nafsi yako kuacha vitu vyote na kudili na kile kitu kuwa makini, nakwambia ndugu yangu, hata ufanye nini hauwezi kupata matokeo yale unayohitaji, kwa sababu kitu kimoja yani wanaita skill mojawapo kubwa sana ya mtu uweze kufanikiwa ni ile hali ya kujimotivate yourself, yani wewe mwenyewe ujipe hamasa. Sasa kama hamasa ndani yako ikiwa haipo, labda kama haukihitaji iko kitu vibaya kiasi hiko mpaka unaona unaweza ukachana vitu vyote ili uweze kupata iko kitu. Kwa mfano unataka kupunguza kitambi, unasema aisee, mimi kitambi kinanisumbua sana, njia gani naweza nikaitumia? Naambia bwana, mimi na kozi yangu hii ya kupunguza kitambi njia rahisi sana, lakini unachotakiwa kufanya ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kama haujajikana, hauwezi hata siku moja kupata mafanikio ambayo unayataka, hata siku moja. Lakini ukichukulia poa poa utamfanikiwa. Mfano, kuna kipindi mimi nilitoa giveaway kwa rafiki yangu. Kuna marafiki fulani fulani niliwapa vitabu wengi, kina nani, watu wasanii wengi hao kubwa kubwa. Nilitoa giveaway nyingi sana. Lakini na uhakika ndani ya hao watu niliowapa zaidi ya watu 10, wasanii hao watu maarufu maarufu kama walikuwa kama watano hivi. Kuna wengine walikataa, wengine walikubali, kama watano. Sawa, kitabu cha Kileleni. Lakini na uhakika katika wale watano, kwa sababu kile kitabu niliwapa bure, kwa sababu walikuwa hawakihitaji kihivyo, mimi niliamua tu kuwapa kama inspiration, waone kitu gani ambacho kimejificha ndani ya hiyo siri. Maana yake mpaka leo hii na uhakika hakuna hata mmoja ambaye amepata mafanikio kwenye kile kitabu. Yani I am 100% sure kwamba hakuna hata mmoja, kwa kuwa niliwapa, kwa kuwa hawakuchangia hata shilingi 10. Maana yake kile kitu kilikuwa kama sio, hata kama mtu ndiyo anayo matatizo tena, hii bwana, mbona kama hii uongo hii. Yaani unaweza kumwambia bwana fanya hivi na hivi akachukulia poa. Lakini kuna mtu ambaye alisumbuliwa kweli kweli. Nilimpa bure. Sawa. Rafiki yangu moja. Na nikamwambia faida zake, mimi kimenifanyia nini, maana yake ni mtu ambaye alikuwa karibu yangu na alikuwa anaona vitu gani ambavyo wanavifanya.
Alipiga tizi aisee, yani alipiga tizi, anakwambia alichukua step moja badala ya nyingine, na hizo step alizozichukua alikuwa hana haraka, alichukua step kidogo kidogo, alikuwa anakunywa kila content iliyokuwa mule ndani ya kitabu. Hawezi amini, siku hiyo mimi ananipigia simu ananiambia, aisee, wewe jamani mchawi. Naambia, he, unasemaje? Mwenyewe ananiita dokta, aisee dokta, dokta mwanangu wewe mchawi. Hii kitu ni noma. Yaani nimetoka kumuuliza ngoma hapa, inaning'ang'ania. Umeona? Yaani ananipa confession kwamba kile kitu ambacho nimemwambia na kusema ukweli, kitu ambacho kilichangia kingine, alikuwa ananipigia simu karibia. Yaani akiona sehemu hajaelewa, ananipigia simu, aisee bwana. Na kingine maana yake giveaway nyingi ambazo nilikuwa natoa nilikuwa sitoi na audio, maana yake namtumia tu mtu kitabu pekee. Kwa hiyo mwenyewe figure out jinsi gani ya kufanya. Mimi nilikuwa sijamtumia na audio. Audio mpaka ulipie ndio naweza kutumia na audio. Kwa hiyo akanipigia simu, alikuwa ananipigia simu karibia kila wiki. Bwana yeye, hapa nishatoka step hii, nimeingia step hii, hebu nielekeze hii inaendaje? Kwa bwana hii ipo hivi, unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi. Ah, da aisee bwana poa, haina noma. Nimekupata, naingia kupiga tizi. Wiki ikipita naingia, bwana nipo zoezi lingine. Hii inaendaje hivyo? Yaani kiasi kwamba mimi nikawa kama kocha wake. Na yeye akawa amekuwa yani amekuwa ameitoa vitu vyake vyote, amefocus na yale mazoezi. Sawa. Ndani ya miezi mitatu jamaa sijui hiyo siku sijui ilikuwaje, sijui alipata goma wapi sijui huko. Akwambia alipiga mpaka goma limechelewa kwenda kazini. Ile ambayo ulikuwa unaisema, nikamwambia bwana unaniongopea, akamwambia mzee mwanangu ni noma. Mtoto anang'ang'ania saizi nikamwambia hayo ndo matokeo. Yaani hiyo ngoma haikatai, lakini unaona utofauti ambao upo ni vipi? Kwamba kitu ambacho nilikuwa nimemwambia sio uongo. Kitu ambacho nilikuwa nimemwambia ni kweli, amepata matokeo. Kwa nini? Kwanza alikuwa yupo karibu. Yaani kadiri step ambazo anapiga, ananipigia simu, ananiuliza sehemu ambayo haielewi, anauliza. Alikuwa hana audio. Kwa hiyo kuna step nyingi sana akawa anazimisi kwa sababu kitabu kilivyoandikwa kimeandikwa. Unatumia, unasoma, alafu kuna audio zinakuelekeza labda zoezi fulani sijalielezea, nimeelezea kwenye audiobook. Kwa hiyo akawa yuko curious kweli. Yaani ametoa matokeo ambayo yeye mwenyewe anafurahi mpaka sasa hivi. Matokeo ambayo yamempa mafanikio. Sasa hizi ana enjoy jamaa. Yeye anapiga zake tombing masaa matatu manne kawaida tu. Sasa kitu gani ambacho kinatokea? Kwamba siku zote usipokuwa committed, na hata kama usipokuwa committed, usipokuwa na mwalimu, wachukulie maboksa, wachukulie wachezaji mpira, wachukulie nani, wasipokuwa na mwalimu, hata kama ni mchezaji mpira mkubwa kiasi gani, Ronaldo yule mwenyewe, hakuna kitu kinachofanyika, kwa sababu kazi mojawapo kubwa ya mwalimu kumpa hamasa. Kwa mfano ukiwa unaenda kubeba nondo, watu wanaofanya mazoezi ya gym, kitu kinachotokea ni kwamba yani mazoezi ya gym ambayo anayapiga yanamfanya yeye muda wote, sawa, yanamfanya muda wote yeye awe katika ile hali ya kufanya mazoezi. Sawa. Ndio maana hata mazoezi mengine ambayo watu wengi walikuwa wanafanya, utakuta labda mtu eza upo chuoni au sehemu ambayo ina company, unapiga sana tizi, na ukitoka tu pale eneo lile ukienda sehemu ambayo haina company, yani unaona kabisa hakuna mazoezi yoyote ambayo unaweza kuyafanya. Yani unaona kabisa, yani kila ukienda unaona kama motivation imeshuka. Kwa nini? Kwa sababu mojawapo kubwa ndio hiyo, kwamba hawa wa makocha wanatia hamasa kubwa sana. Yani wanatia hamasa kubwa kiasi kwamba unajisikia vizuri na unakuwa motivated. Tia hamasa, bwana fanya hivyo, wanakupush beyond your limit. Yani wanakufanya uende kuendelea kufanya na zaidi na zaidi. Hiyo ndio faida mojawapo kubwa sana ambayo inawafanya watu wengi sana waweze kufanikiwa katika jambo hili la makocha. Na makocha wanasaidia hata kwenye timu kutia hamasa na kuwezesha timu nyingi ziweze kufanya vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo jamani, kitu kikubwa zaidi ambacho unaweza ukakiona na unaweza ukakipata kikawa manufaa makubwa sana kwako ni kwamba mazoezi sio mazoezi tu ya kawaida au vipi, mengi sana.
mengi sana, mazoezi mengi sana ambayo watu tunayafanya na tunapata matokeo, utakuta yani wale makocha wanasaidia sana. Bila kuwa na makocha, labda uwe na company, na usipokuwa na hiyo company utashangaa ukijifanya mwenyewe kama hauna self motivation ile, yani inakuwa bonge moja la issue, kwa sababu kujipush mwenyewe mara nyingi sana inakuwaga ni kazi kubwa sana. Kwa pushing mara nyingi huwa inakuja pale endapo utajikuta upo na company. Company ndio huwa inasaidia sana sana. Misha kama hizo zinaenda fresh kabisa na mambo yanakuwa poa. Kwa hiyo guys, kwenye hivyo vitu ukikosa baadhi ya hivyo vitu, ukikosa kuwa na company, ukikosa kuwa na mwalimu ambaye anaweza kukupa backup na kukumotivate na kukupa hamasa, utajikuta haufanyi kitu chochote kile. Yaani utashangaa hata matokeo labda ya kwa mfano kozi ulionunua au kitabu unachokisoma kinakufanyisha mazoezi au kitu chochote kile, utashangaa matokeo yake yanakuwa magumu sana. Na hiyo ndo shida kubwa au ndo faida kubwa ya kuwa na mwalimu, kuwa na kocha. Yaani kocha sio lazima yani awe labda eti sijui mtu ambaye amekuzidi umri. Hapana. Unaweza kuwa na kocha ambaye umri wake mdogo kuliko wewe, lakini yeye uwepo wake pale unakutia wewe hamasa ya kufanya kile kitu vizuri. Sawa? Anakutia wewe hamasa ya kuweza kukamilisha goal yako. Nikizungumza goal hapa tunazungumza yale malengo yako uliyojiwekea, labda goals, yani kama unataka kutimiza au vipi au vipi. Yule kocha anakusaidia kwenye hilo jambo. Na ukizungumzia kwenye team ndio hivyo, lazima kocha awe ni yule ambaye anajua tactics nzuri za kuweza kufanikisha hili, hata kama timu ina wachezaji.